Ambacho unaenda kumwenzi sana sana mama yetu Grace Mapunda?
Mi tu namwombea dua, Mungu amlaze mahali pema peponi, kwa sababu ni mama mmoja alikuwa mcheshi sana kwa sisi vijana na alikuwa anatukubali hivyo.
Okay. Sawa. Ni kitu gani kikubwa ambacho kilikuwa kinakukosha kwenye uigizaji wake? Kile ukiangalia kwa unajiona hata pengine ni Pipi Tida baadaye yule kwenye uigizaji.
Kwenye uigizaji mimi sijai kupazingatia, ila tu ni mtu ambaye nilikuwa naona ana act vizuri. Yeah.
Okay. Somo gani ambalo ulipata kuhusu kana vifo za watu maarufu kama hivi vinaongozana vinafuatana mara kwa mara?
Mimi naogopa. Yaani sijui bana.
Unaogopa kuna vifo vinaandamana?
Haya mambo ya vifo vifo haya, yani mpaka naogopa. Sijui kuna nini, sijui ndo magonjwa haya. In short mimi ni mdogo kwa hiyo sielewi mambo ya vifo vifo haya. Afu sijaigi kushuhudia misiba. Kwa hiyo yani hii ya safari hii wa Dida huu imefurulizana hiyo na nani babangu yule nani leo yule baba Pembe yani Kwa hiyo yani naogopa tu.
Gardner. Gardner Pembe. Kuna namna yote Pipi anaona kabisa kuna haja kuwa karibu na Mungu.
Mimi nipo karibu na Mungu muda mrefu tu. Sema mambo mengine ni issue za kazi. Hivyo nafanya kitu nalipwa, ila nipo karibu na Mungu. Na kama nilivyosema mimi nimeokoka. Yeah.
Kanisani hey, escape kanisani wewe.
Yeah.
Okay.
Wachungaji wangu wote wanaelewa. Ningekuwa labda ni hivyo wa Pipi Tida wa mtandaoni na wa kawaida niko hivyo hivyo, hata kwenye msiba nahisi msingeniona, hata ningekuja msibani kitofauti.
Okay. Sawa. Mimi naamini umeumia sana, pole sana.
Sana nimeumia sana.
Kwa lolote wale watu ambao pia uliwakwaza kupitia contact zako na una jambo lolote la kuambia hapa
Mimi bana wanipende tu, yani wataki wasitaki wanipende. Mimi ni msichana ambaye najitafuta, najipambania mimi mwenyewe, hakuna kishawishi cha mtu yoyote. Ni mimi tu mwenyewe ruka yangu. Ikifikia wakati nitakaa sawa kama wanavyohitaji.
ukishajipata.
Nikishajipata. Sasa hivi bado.
Okay. Pole sana Pipi Tida.
Asante sana. Na pia napenda kuambia mashabiki zangu, hivi vifo vinavyotokea, habari ya kuja kwenye posti zangu mnaanza kuniambia bado wewe kufa, mimi sipendi bana, mimi bado mdogo. Yaani wananitisha. Wananitisha kuanzia jana juzi sijaposti kitu chochote kwa sababu ya comment, bado wewe, bado wewe, sasa bado mimi nini? Hivyo.
Okay. Ujumbe utakuwa ushapata. Pipi, kama una iPhone 16 hii.
Ya 16.
Sio bwana Pipi, hebu onyesha iPhone 16 vizuri. Bwana. Wewe umejipata na usemi.
Yeah. Mimi nimekwambia nina hela.
Pipi, umenunua lini iPhone 16 yako?
Nimenunua tarehe 22. Zilikuja tarehe 20, tarehe 22 ndo nilinunua.
Shilingi ngapi umenunua?
Nilichukua kwa milioni 5,800,000.
Pipi.
Wallahi tena.
Ya yote hiyo. Ndio watu wapate contact nzuri.
Amna, ni simu ya mimi issue zangu zote ni simu. Kwa hiyo nisipopenda ofisi nitapenda nini? Kwa lazima niboreshe ofisi.
Pipi ndo 16 ghafla ghafla kiasi hichi Pipi.
Jamani, nimetoka kwenye 15 kuingia kwenye 16.
Ndo ghafla binivu.
Afu pia niliipania. Kwa hiyo nimewekeza sana hela. Hivyo, mimi issue zangu zinalipa.
Unaweza kufungua kamera tuone unavyo zoom ile zoom yake.
Jamani.
We
Mpaka natetemeka.
Kaweza nyie. Hongera.
Asante.
Na hii ni malipo ya TikTok.
Hizi ni vile ninavyofanya vi contact hivi vi clip ambavyo wasanii wananilipa challenge. Yeah, kwa hiyo nilikuwa naekeza zile hela.
Ikafanya pia ununue 16.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
TikTok inalipa.
Yeah, na TikTok pia inalipa.
Bado gari tu hapo.
Soon.
Mashallah.
Kabla mwaka kuisha.